Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Naomba unitegee sikio kusikiliza kwa makini. Alizaliwa tarehe 14 Mei 1984 huko White Plains, New York. Mark Elliot Zuckerberg alikulia katika familia yenye maisha ya kawaida lakini yenye msukumo wa kielimu. Baba yake, Edward Zuckerberg, alikuwa daktari wa meno na mama yake, Karen Kempner, alikuwa muuguzi. Tofauti na watoto wengi wa umri wake, Mark alionyesha kipaji cha kipekee katika teknolojia tangu akiwa na umri mdogo. Wakati watoto wengine walijishughulisha na michezo ya kawaida, yeye alipenda kutumia kompyuta kuunda programu ndogo ndogo za mawasiliano na michezo. Naomba usisahau kusubscribe kwenye channel hii Typhoon Film TZ. Utotoni na safari ya kielimu ya Mark. Mark alipokuwa shuleni, alionekana kama kijana mwenye kipawa cha pekee. Walimu wake walishangazwa na uwezo wake wa kutengeneza programu ndogo ambazo zilikuwa na manufaa hata nyumbani kwao. Mojawapo ilikuwa ni programu ndogo aliyoitengeneza kwa ajili ya baba yake ili wagonjwa waweze kuweka miadi ya matibabu ya meno mtandaoni badala ya kupiga simu moja kwa moja. Hapo ndipo kipaji chake kilipoanza kuonekana wazi. Baada ya shule ya sekondari, Mark alipata nafasi katika chuo kikuu cha Harvard, moja ya vyuo vikuu maarufu duniani. Huko Harvard, maisha yake yalichukua mkondo mpya. Uanzilishi wa Facebook. Akiwa mwanafunzi, Mark alitengeneza tovuti ndogondogo zilizojulikana vyuoni, ikiwemo FaceMash, ambayo iliweka picha za mwanafunzi na kuwaruhusu watu kupiga kura kuhusu nani ana mvuto zaidi. Ingawa tovuti hii ilimpatia matatizo na usimamizi wa chuo, pia ilionyesha ubunifu wake. Mwaka 2004, akiwa na marafiki zake wa karibu Eduardo Saverin, Andrew McCollum, Dustin Moskovitz na Chris Hughes, waliunda tovuti mpya walioita The Facebook. Tovuti hiyo ililenga kuunganisha wanafunzi wa Harvard kwa urahisi zaidi. Haikuchukua muda mrefu, mtandao huo ukaenea vyuo vingine na hatimaye ukawa wa kitaifa kisha wa kimataifa. Safari ya mafanikio na changamoto. Facebook ilikuwa kwa kasi isiyo ya kawaida. Miaka michache baada ya kuanzishwa, ilikuwa ikihesabiwa kama moja ya mitandao mikubwa zaidi ya kijamii. Mark aliacha masomo yake Harvard ili kujikita kamilifu kwenye kuendeleza Facebook. Kadiri Facebook ilivyokuwa, changamoto pia ziliongezeka. Kulikuwa na migogoro ya kisheria na baadhi ya wanafunzi wa Harvard waliodai walikuwa na wazo kama hilo awali, ikiwemo Winklevoss Twins. Pia kulikuwa na migongano ya kibiashara na mmoja wa waanzilishi, Eduardo Saverin, kuhusu umilikiwa wa hisa. Hivyo basi, kupitia maamuzi ya kijasiri na msaada wa wawekezaji, Zuckerberg alibaki kama uso na kiongozi wa Facebook. Utajiri na umaarufu. Kwa sasa, Mark Zuckerberg ni mmoja wa watu utajiri zaidi duniani. Utajiri wake unakadiriwa kuwa zaidi ya dola bilioni 100, akipanda mara kwa mara kwenye orodha ya matajiri wakubwa wa dunia ya Forbes. Kiasi kikubwa cha mali yake kinatokana na hisa alizonazo kwenye kampuni ya Meta Platforms Inc., jina lingine la Facebook. Mahusiano na jamii. Kwa upande wa maisha yake binafsi, Mark amemuoa Priscilla Chan, daktari wa watoto, ambaye walikutana naye wakati wakiwa Harvard. Wamebarikiwa na watoto na familia yake mara nyingi imekuwa ikionekana kama mfano wa maisha ya urahisi licha ya utajiri mkubwa waliokuwa nao. Kwa upande wa jamii, Mark amekuwa akitazamwa kwa mitazamo msetesho. Wapo wanaomuona kama mjasiriamali shupavu aliyeleta mapinduzi ya mawasiliano duniani, lakini pia wapo wanaomkritiki kwa changamoto zinazohusiana na usiri wa data, ueneaji wa taarifa potofu na nguvu kubwa ya kisiasa ambayo Facebook imekuwa nayo duniani. Siri ya mafanikio yake kibiashara. Siri kubwa ya mafanikio ya Zuckerberg ilikuwa ni uwezo wa kuona mbali na kuunganisha ulimwengu kwa njia ya kidijitali. Facebook haikubaki tu kama mtandao wa kijamii, bali ikawa ni chombo cha biashara, siasa, burudani na hata elimu.
Aliweza kuigeuza kampuni hiyo kuwa taasisi ya kimataifa, ikijumuisha pia ununuzi wa mitandao kama Instagram na WhatsApp. Ya kujifunza kwenye maisha yake. Kutoka kwenye simulizi ya Mark Zuckerberg, dunia inajifunza kuwa ubunifu na uvumilivu vinaweza kugeuza ndoto ndogo kuwa kitu kikubwa kinachoathiri bilioni za watu. Pia simulizi yake inafundisha kuwa teknolojia ni silaha yenye pande mbili. Inaweza kuleta maendeleo makubwa, lakini pia inaweza kuleta changamoto kubwa kwa jamii ikiwa haitadhibitiwa kwa hekima. Mark Zuckerberg anakumbukwa kama kijana mdogo aliyekuwa na ndoto, aliyebadilisha jinsi watu wanavyowasiliana duniani. Utajiri wake na umaarufu wake unamfanya kuwa moja ya alama za karne ya 21, lakini simulizi yake pia ni ukumbusho kwa nguvu kubwa huambatana na wajibu mkubwa. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu Typhoon Film TZ. Asante.